Ibada ya huruma ya Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kifo chako e Yesu ni asili ya uzima kwa ajili ya roho zote na bahari ya huruma iliyomwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima. E kisima hai chenye kina cha huruma takatifu, ukumbatie ulimwengu mzima na ujaze uzima wako kwetu. E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyo wako mtakatifu kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakuamini. Sala ya kujizamisha katika huruma ya Mungu na kumwabudu Yesu aliyezimia msalabani saa 9. E mkombozi wangu Yesu Kristo, ninakuabudu wewe uliyezimia juu msalabani kwa kunipenda mimi na watu wote duniani. Ninakushukuru kwa kuwa ulikufa na kutukomboa kwa msalaba wako mtakatifu. E Mungu Baba wa milele, ninakutolea mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo aliyewambwa msalabani, akavuliwa nguo, akapondwa kwa mapigo, akapigiliwa taji la miiba kichwani, akatobolewa kwa misumari mikononi na miguuni, akachomwa ubavuni kwa mkuki, mwili mzima ukaloa damu. E Mungu wangu, mwenyewe huyo ni mwanao mpenzi, ndiye ninayekutolea nikiwa katika hali ya uchungu na majuto ya moyo. Baba Mwenyezi, pokea sadaka takatifu ya mwanao Yesu Kristo aliye thamani ya ukombozi wetu. Ni damu ya Mungu halisi ninayokutolea kwa kuzilipia dhambi zangu, za ndugu na jamaa zangu na za watu wote duniani, kuwapatia faraja marehemu wa toharani, kwa kuzituliza roho zenye taabu na huzuni, kwa ajili ya wale waliodhulumiwa, kwa faraja yao wagonjwa, kwa wale walio katika hatari ya kufa, kwa wokovu wao watakaofariki dunia leo. Ninakutolea pia kwa ajili ya uongofu wa wakosefu maskini, uongofu wangu mimi, wa wenzangu na wa jamaa zangu. Ninakuomba uwaimarishe Wakristo wote waliowema na kufanikisha ustawi na maendeleo ya dini yetu Katoliki. Utujalie sote huruma yako, hali njema na baraka yako juu ya kazi zetu. Utujalie afya ya roho na mwili. Hayo yote yawe kwa sifa yako, heshima na utukufu wako nyakati zote. Umjalie kila mmoja wetu na wa watu wote kufikia ule ukamilifu uliokadiri ya azimio lako la milele. Tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco, maaskofu wote na mapadre, wakubwa wetu, watawa wote waume kwa wake, familia zote za Kikristo, vijana, wavulana na wasichana, watoto wote wadogo, viongozi wote wa serikali. Tunaombea wafadhili wetu wote wa roho na mwili na ulimwengu wote kiujumla. Utujalie sisi sote kuishi maisha mema ya utakatifu, na mwishowe na utujalie kifo chema na heri isiyo na mwisho huko mbinguni. Amina. Sala ya kuomba neema ya kuwa na huruma kwa wengine. Ee Utatu Mtakatifu, kila mara zote nipumuapo, mara zote moyo wangu upigapigapo, wakati wote damu yangu inapopapapapa mishipani mwangu, mara elfu elfu hizo, ninataka kuitukuza huruma yako. Ninataka nigeuzwe kabisa, nifanane na huruma yako, e Bwana, na niwe mfano wa sura yako halisi iliyo hai. Uwezeshe ile sifa ya kimungu iliyokuu kupita zote, yaani huruma yako isiyo na mwisho, ipite moyoni na rohoni mwangu kumfikia jirani yangu. Unisaidie, e Bwana, ili macho yangu yaweze kuwa yenye huruma, na nisifadhaike wala kuhukumu mambo kwa ujanja tu, bali nitafute yaliyo mema ndani ya jirani zangu, mazuri yaliyo ndani ya jirani zangu na kuwasaidia. Unisaidie ili masikio yangu yawe yenye huruma, niweze kusikiliza kwa saburi shida za wengine, nisiwe mtu asiyejali taabu na maumivu yao, bali niwasaidie kadiri ya uwezo wangu. Unisaidie, e Bwana, ili ulimi wangu uwe wenye huruma, nisiongee mabaya juu ya wengine, bali niwe kila mara neno la upole na kuwasamehe wote. Unisaidie, e Bwana, mikono yangu ipate kuwa yenye huruma, Ili ijae matendo mema, ili niwatendee wenzangu wote yaliyo mema na kujichukulia mwenyewe yaliyo magumu na masumbufu. Unisaidie, e Bwana, miguu yangu iwe yenye huruma, ili niweze kila mara kuharakisha kumsaidia jirani yangu kwa kushinda uchovu na maumivu yangu binafsi. Pumziko langu la kweli liwe katika kuwasaidia na kuwatumikia wengine. Unisaidie, e Bwana, ili moyo wangu uwe wenye huruma sana, hivyo kwamba mimi mwenyewe binafsi nionje maumivu ya wenzangu wote jirani. Sitamkatalia yeyote moyo wangu. Nitakuwa ni mnyofu hata kwa wale ninaojua kwamba watadharau na kupuuza wema wangu kwao. Nami nitajifungia mwenyewe ndani ya moyo wa Yesu ulio na huruma nyingi. Nitayavumilia mateso yangu binafsi. Huruma yako, e Bwana, ikae nami daima. Wewe mwenyewe, e Bwana, unaniamuru nitende matendo ya huruma ya aina tatu. Kwanza, tendo la huruma la aina yeyote ile. Pili, neno la huruma kwa wote. Nisipoweza kuifanya kazi fulani ya huruma, nitasaidia kwa maneno ya kuhurumia na kufariji. Tatu, sala. Nisipoweza kumsaidia mtu mwingine kwa kazi fulani au kumfariji kwa maneno ya huruma, kila mara kuna uwezekano wa kuwasaidia wote kwa sala. Sala zangu zitafika popote ambapo mimi siwezi kufika kimwili. Amina. Litania ya huruma ya Mungu. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Baba wa mbinguni Mungu utuhurumie. Mwana mkombozi wa dunia Mungu utuhurumie. Roho Mtakatifu Mungu utuhurumie. Utatu Mtakatifu Mungu mmoja utuhurumie. Huruma ya Mungu iliyo sifa kuu ya Muumba wetu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo kilele cha ukamilifu wa Mwokozi wetu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo upendo usiopimika wa Roho Mtakasa, tunakutumainia. Huruma ya Mungu fumbo lisilofahamika la Utatu Mtakatifu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo ishara ya uwezo mkuu wa Mungu Mwenyezi, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyofurika katika kuziumba roho za malaika wa mbinguni, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyotuumba na kutuamuru tuwepo bila kutokana na chochote, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyotujalia maisha ya kutokufa, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayotukinga na adhabu tunazostahili, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyotuinua tutoke katika taabu, unyonge na maumivu ya dhambi zetu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyotufanya tuwe wenye haki katika neno aliyejifanya mtu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayofurika kutoka katika majeraha ya Kristo, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayobubujika kutoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyotupatia Bikira Maria mtukufu awe kwetu mama wa huruma, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyoonyeshwa katika kuanzishwa Kanisa Katoliki, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayopatikana katika mafumbo ya sakramenti takatifu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayotolewa kwa wanadamu wote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kitubio, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayotolewa katika sakramenti ya Ekaristi na upadirisho, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayoonyeshwa kwetu pale inapotuita na kutuingiza katika kuwatakatifuza wenye haki, tunakutumainia. Huruma ya Mungu inayotimilika katika ukamilifu wa watu watakatifu, tunakutumainia. Huruma ya Mungu chemchemi ya afya kwa wagonjwa wote na wanaoteseka, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo faraja ya wote wenye uchungu moyoni, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo tumaini la roho zinazosumbuliwa na mkato wa tamaa, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo mwenzi wa daima na popote wa watu wote, tunakutumainia.
Huruma ya Mungu iliyowahi kutuletea neema zake, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo amani yao wanaokufa, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo burudisho na faraja yao marehemu toharani, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo tumaini, iliyo furaha ya mbinguni kwa watakatifu wote, tunakutumainia. Huruma ya Mungu iliyo taji la watakatifu wote, tunakutumainia. Huruma ya Mungu chemchemi ya miujiza isiyokauka, tunakutumainia. Mwana kondoo wa Mungu uliyetuonyesha huruma yako kuu katika kuikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu, utusamehe e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu unayejitolea kwetu kwa mapendo na huruma katika kila adhimisho la sadaka ya misa takatifu, utusikilize e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu unayeondoa dhambi za ulimwengu kwa njia ya huruma yako isiyo na mwisho, utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Huruma za Bwana zi juu ya kazi zako zote. Huruma za Bwana nitaziimba milele. Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi ututazame sisi watu wako huko duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja, haidhuru tukumbane na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mkituonyesha huruma milele na milele. Amina.